Thanks again, pia tunakutana kwa mwaka 2019 2020. Na ningeanza na best rapper kwa ukweli. Tumekuwa na marapa wale wale siku zote ambao wanafanya poa kwenye game yetu. Lakini japo nitakiwa nimtaje kwenye upcoming artist, lakini nadhani Public pia ni kati ya marapa ambao walikuja vizuri ya na amefanya vizuri Rico Singo, japo ni kwa track moja mwishoni mwishoni, lakini pia amefanya vizuri Chabi 6 Machine na Shombo, ni kama wimbo fulani hivi wa taifa, nadhani kila mtu atakuwa anakubaliana na mimi. Best of the best kabisa kwa mwaka 2019 2020 ni Ison Mistari. Kwa nini? Ndio rapper pekee ambaye ametoa track nyingi zaidi na zote zilikuwa ni hits. Ametoa takriban track zisizopungua tano, nadhani utakuwa unaikumbuka hivyo, takriban track tano, na karibuni track zote zilikuwa ni hits, na ngoma tatu kama kati ya hizo zilikaa kwenye hashtag Kishindo Kwetu top 5. Ilikaa Mazabe na ilikaa kwenye nafasi ya kwanza Zenji Boy ilikaa, imekaa pia Kanifuma, japo Kanifuma haikukaa kwenye nafasi ya kwanza. Ni kati ya track ambazo zilikaa kati ya zile tano ambazo zilitoka kwa mwaka 2019. Zenji Boy pia na Ison Mistari pia kwa mwaka huu alipata certificate ya best track of the year na jedwali au chati ndogo kabisa ya Kishindo Kwetu 5 ilimpa heshima kwa mwaka 2018 2019 na wimbo wake wa Monster. Lakini pia Ison Mistari tumemuona kwenye na Bebo na Beat Challenge mpaka kule kusini mwa Afrika, ilianzia Dar es Salaam, ni kati ya marapa kutoka Zanzibar ambao waliwakilisha. So tuna kila sababu ya kusema ni best rapper kwa mwaka 2019 2020 kwa sababu ametuwakilisha kwa namna moja au nyingine, na ndio rapper pekee mpaka sasa hivi ambaye tunajua ana EP ambayo itatoka 2020. Kwa hiyo kwenye orodha ya marapa hao ni marapa ambao tumewataja: Chubby Six Machine, Rico Singo amefanya poa sana, Buyubaya hamna mwaka huu, japo mwishoni alikuja na ile kundi, lakini amefanya poa zaidi mtu mzima Ison Mistari. So salute kwake kabisa kwa Ison Mistari. Hii ni orodha yangu mimi kwa mujibu wa shabiki na wasikilizaji wa radio, wafuatiliaji wa Mwenenu Media, wanaosikiliza Zenji FM Radio na programu ya Super Base. Hao ndio marapa ambao sisi tunaona wamefanya the best of the best kwetu, na Ison Mistari salute pia. Upcoming artist kwa mwaka 2019 ambao wanasema wamesumbua ile mbaya ni pamoja na Public the rapper. Public ana style tofauti kabisa, huwezi kuicompare na mtu mwingine. Tuambizane tu ukweli. Unaisikia sauti nyingine, flow fulani vya kibabe. Ana uandishi ambao umetulia kwa kiasi chake, japo anatakiwa aongeze bidii kwenye uandishi. Lakini pia kama upcoming artist, ili jina Public bado sina uhakika nao sana na kujibrand, lakini ni one of the best kwa upcoming artist. King Ability alikuwepo kwenye Kanifuma ya mtu mzima Ison Mistari, one of the best kwa mwaka 2019. Tuachane masahara, amefanya poa sana yule dogo, na ilikuwa ni kazi ya moto ile mbaya. Japo nimemsikia mle tu na najua na track zake nyingine. Yeah, amefanya poa ile mbaya. Nilikuwa na matumaini makubwa sana kwa mwaka 2018, alikuwa ni upcoming artist Tash pamoja na Muslin still wamefanya poa, na Muslin sasa hivi hata naogopa kumweka kwenye upcoming artist. Huo ni ukweli. Wamefanya poa, hamjaniangusha. Hopefully pia itakuwa ni poa kwa Public, lakini pia itakuwa ni poa kwa Kim Ability. Rick Rose naye ni rapper ambaye amekuja pia ni upcoming artist ambaye iko moto sana na atafika mbali. Naye na mashaka na jina lake Rose, nadhani anatakiwa kubadilisha Big Rose, atafute jina ambalo litakuwa ni unique kwa ajili yake popote duniani, mtu anapata imagination ya huyu ni nani ambaye anakwenda kumsikiliza. Zima Tikson one of the best, nitaka nimsahau. Unaikumbuka ngoma ya Ruba? Yeah, Ruba Tikson. Na alikuja na ile ya Tambe, alikuwa na marehemu kwenye kama kundi moja, vifanya collab moja pale Mandevu Records. One of the best, mimi mwimbaji best kabisa ambaye namtazamia 2020 atafanya poa ile mbaya ni Tikson. Tikson sina mashaka naye kwa sababu ni mwimbaji, ni mwandishi, mtengenezaji mmoja wa melody matata sana. Mandevu nadhani huyu ni kati ya watu ambao wataiwakilisha Mandevu Records poa ile mbaya. Yeah, katika upcoming artist kama sija kuona hapo usije ukanilaumu. Ni kwa mtazamo wangu mimi na maono yangu na ufuatiliaji wangu wa game. Hao ni best of the best kwa 2019 kwenda 2020, na mawazo nao makubwa sana kwa 2020. Okay. Upcoming producer ni kipengele ambacho nimeongeza.
Huwezi jua 2020 tunaweza tukawa tunatoa zawadi pia kwa hawa watu upcoming producer.